Sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea kukusomesha na kukupa faida ambazo zinapatikana kwenye Qur'an al-Karim. Tumombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie faida hizi ziwe ni zenye kutufaa na watu wapate wastafidi kupitia Qur'ani hii. Leo nitakusomea faida ambayo inapatikana katika suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qaraa suratu Ibrahim, mtu yoyote atakaisoma hii suratu Ibrahim, basi a'ta min al-ajri bi'adadi man abada al-asnam, mtu huyo atapewa ujira sawa na idadi ya watu wote wanaoabudu masanamu. Ukisoma suratu Ibrahim mara moja tu, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah atakupa ujira kwa idadi ya watu wote wale wanaoabudu masanamu katika ulimwengu. Ukipiga tathmini katika ulimwengu, watu ambao hawamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni wengi kuliko watu wanaomwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa ile idadi ya watu ambao hawamwabudu Allah ndiyo thawabu utakazolipwa wewe wingi wake utakapoisoma suratu Ibrahim hii mara moja. Iwe usome asubuhi, iwe isome usiku au mchana au jioni, mara moja tu katika umri wako, Mwenyezi Mungu atakupa thawabu hizo inshallah. Usiache kusoma sura hii kwa sababu ina faida kubwa sana na ina fadhila kubwa sana kama hizi ambazo nimekutajia hapa. Nenda kafanya hivyo leo inshallah, Mwenyezi Mungu akujalie khairi. Tukutane katika vipindi vinavyokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.